Waambie watu watengeneze kabla ya saa ya uharibifu haijaingia, ili mambo haya yasije yakawapata wakati wa sikukuu zilizoko mbele yao. Bwana Yesu asifiwe. Nasema hivi, kama kanisa linarudishwa kwenye utimilifu kwa jinsi ya uchungu, maana yake kuna vitu vigumu vitakavyoruhusiwa juu ya dunia ili warudi kwenye imani. Tunaenda sawa sawa. Sasa angalia kuomba kwetu kutakavyo kujulisha kwamba uko kwenye imani au hauko kwenye imani. Yesu alichoniagiza juu ya wanadamu kuanzia Tanzania na duniani kote mnakonisikia, kwamba ombeni mambo haya yasitimizwe siku za sikukuu zilizoko mbele yenu, kwa sababu hamuombi kutaka kujua mapenzi ya Mungu kwa muda na majira ya mwaka unaoingia. Mnaomba mambo yenu ya maisha na mifumo itengenezeke, ambapo nyakati za mwisho Yesu akizichunguza anaziona ni nyakati za tabu. Biblia inasema hivi, nyakati za mwisho kutakuweko na nyakati za tabu. Kwa hiyo kama tunakiri kwamba hizi ndizo nyakati za mwisho, maana yake tunaingia kwenye mifumo ya nyakati za tabu. Kwa lazima tumtake Bwana ili tupite naye kwenye nyakati za tabu, asije akatuacha kwenye nyakati za tabu halafu andiko likatimia anaposema yamkini hata wateule wasingeokolewa. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati mwingine ambao Bwana ametupa nafasi ya kujifunza na yale ambayo yamekusudiwa. Mungu akubariki wewe ambaye unaendelea kufuatilia mambo haya na kusikia na kuendelea kusikiliza. Kabla hatujaendelea, acha nimshukuru Mungu. Bwana Yesu, nakushukuru kwa sababu umetupa neema nyingine ambayo umefunua neno lako kwa majira na nyakati na saa zilizoamuliwa kwa wale ambao Bwana umewakusudia, ili wewe Mungu uweze kujitwalia kanisa unalolitaka, kanisa takatifu, kwa nyakati na saa zilizoamuliwa kutoka mbinguni. Bwana Yesu, nakushukuru kwa Roho Mtakatifu kwa kuwa haukosi kutujulisha na kutufunulia yale yaliyokusudiwa katika kizazi hiki. Mungu, nakushukuru kwa sababu ya neno hili ambalo ndani yangu umeliachilia na kunifunulia na Roho Mtakatifu kunijulisha na maandiko nipate kuyaelewa. E Mungu, ukapate kutujulisha na huyu anisikilizaye na kunitazama kwa neema ambayo Bwana iko juu yake, ukamfunulie apate kuelewa yaliyokusudiwa katika nyakati hizi, katika jina la Yesu Kristo, amen. Bwana Yesu asifiwe. Ni saa ambayo Bwana ameachilia tena neema hii ili tupate kuyasikia yale ambayo yamekusudiwa katika nyakati za kizazi hiki. Leo tunaenda kuona nyakati za mwisho, nini kitakachotokea na kanisa litakuwa wapi na kanisa linapaswa kufanya nini na kipi kifanyike. Wakati Yesu amenifunulia kuhusu habari za toba kuanzia Tanzania na duniani kote, na akanieleza habari za Tanzania jinsi ambavyo imepewa nafasi ya kulibeba sanduku la agano kwa ajili ya wokovu wa mwisho, na Yesu jinsi ambavyo ameichagua na kuipa kusudi lake kwa nyakati hizi, na akaniagiza Tanzania itengeneze, na akatoa muda, na nimekuwa nikizunguka nikiwaambia watu na kupiga kelele. Namshukuru Mungu na wale ambao wamekuwa wakisikia na yale ambayo Mungu amekuwa akiyathibitisha katika masikio yao. Bwana Yesu aliponijilia nikiwa Dar es Salaam Bahari Beach, ilikuwa mwezi wa 12 mwanzoni, nikiwa kwenye semina, Bwana akaniambia Tanzania imepewa miezi 12 ya kutengeneza. Kwa hiyo baada ya miezi 12 kuisha, maana yake kama tusipotengeneza kuna adhabu itatokea.
Kwa hiyo tumekuwa tukizunguka, ambaye wewe umekuwa ukifuatilia mambo haya na ninyi ambao mmekuwa mkithibitishiwa. Sasa tuko katika muda ambao Bwana aliutaja kwamba baada ya miezi 12 nini kimetokea na nini kimefanyika. Kwa niko hapa kukueleza na kukufunulia yale ambayo baada ya kuzunguka na watu kupaza sauti zao ili pigo lisije juu ya Tanzania na juu ya dunia nzima. Lakini kabla sijakueleza yale ambayo juzi nimefunuliwa nikiwa namuuliza Mungu kuhusu muda alionipa, kwamba Bwana, sana nyakati na muda ulionipa wa miezi 12 nizunguke kupiga kelele kwamba Bwana, muda huo umeisha, umetimia, kwa sababu ulinipa mwezi wa 12, sasa niko mwezi wa 12. Mungu akanieleza na namna ambavyo wakati huu yaliyokusudiwa kutimizwa katika toba na kilio kilicholingana kwa Mungu nitakushuhudia. Lakini kabla sijaendelea, acha nikufunulie neno hili. Biblia inasema kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa kwanza inasema hivi: lakini fahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari, maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukurani, wasio safi, wasiowapenda wakwao, wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema, wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu, wenye mfano wa utauwa, lakini wakikana nguvu zake, hao nao jiepushe nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ngoja nikusomee kitabu hiki, maana leo nimekuja na vitabu viwili ili tupate kujua nini kilichotajwa hapa. Timotheo wa pili sura ya 3 kwenye habari njema inasema hivi: kumbuka kwamba katika siku za mwisho kutakuwa na nyakati za taabu, watu watakuwa wabinafsi, wenye tamaa ya fedha, wenye majivuno, wenye kujiona, wenye kutukana, wenye kumtukana Mungu, wasiotii wazazi wao, wasio na shukrani na waovu. Watatokea watu wasio na upendo moyoni, wasio na huruma, wachongezi, walafi na wakatili, watukanaji na wachoyo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa angalia, Biblia inasema hivi, siku za mwisho kutakuweko nyakati za hatari. Maana yake anaposema siku za mwisho, maana yake ni nyakati hizi, ni nyakati za siku za mwisho. Biblia inasema siku za mwisho watu watajitenga na imani. Kwa hiyo siku za mwisho zinapoamuliwa na mabaya yanapofunuliwa, yanafunuliwa katika siku za mwisho, katika kizazi kilichojitenga na imani. Kwa hiyo Mungu anapoagiza watu waomboleze katika nyakati za mwisho, anaagiza katika kizazi kilichojitenga na imani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maana yake anaposema kutakuweko nyakati za hatari, watu watajitenga na imani, maana yake watakuwa wanamfuata Mungu lakini hawana imani. Kwa hiyo wanapoenda kuomba, maana yake wanaomba nje na imani.
Ngoja nirudie. Watu wanapomtafuta Mungu, Biblia inaposema siku za mwisho kutakuweko na nyakati za taabu. Juzi nilikueleza habari za Mathayo 24, na watu wengi sana wamejaji kwa sababu namna walivyosikia na namna walivyojifunza. Na siku Yesu ananifundisha kuhusu kitabu hiki, wakati ananiambia kanisa la siku za mwisho litapita kwenye tabu, litapita kwenye ziki. Lengo la ziki kupitishwa kanisa ni kulitengeneza kanisa lirudi kwenye utakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kama Biblia inasema siku za mwisho kutakuwako na nyakati za taabu, maana yake Mungu anapoagiza maombi anaagiza watu warudi kwenye imani, kwa sababu Biblia inaonyesha namna Mungu anavyoyatazama mambo matatu ndani ya mtu. Jambo la kwanza anatazama upendo, jambo la pili anatazama tumaini, jambo la tatu anatazama imani. Kwa hiyo jambo la kwanza mtu anaposikia habari za Yesu ni imani, ndipo pendo linakuja kutengenezeka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kama nyakati za mwisho kutakuweko nyakati za watu kujitenga na imani, wakisikiliza mafundisho ya mashetani, ndivyo Biblia imesema, watasikiliza mafundisho ya mashetani. Maana yake hata toba itakayofanywa na watu wanaozaniwa kuwa wenye imani itakuwa haijajaa Mungu anavyotaka. Nilikwambia juzi hivi, ukisoma kitabu cha Ufunuo sura ya 14, Biblia inaonyesha habari za kanisa bibi harusi. Ngoja nikusomee mara moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Ufunuo sura ya 14 ule mstari wa kwanza inasema, kisha nikaona natazama, huyo mwanakondoo amesimama juu ya mlima Sayuni, na watu 140,000 pamoja naye, wenye jina lake na jina la Baba yake limeandikwa katika vipaji vya nyuso zao. Nami nikasikia sauti kutoka mbinguni kama sauti ya maji mengi na kama sauti ya radi kuu. Na hiyo sauti niliyoisikia ilikuwa kama sauti ya wapiga vinubi wakivipiga vinubi vyao na kuimba wimbo mpya mbele ya kile kiti cha enzi na mbele ya wale wenye uhai wanne na wale wazee. Wala hakuna mtu aliyeweza kujifunza wimbo ule ila wale 144,000 walionunuliwa katika nchi. Hao ndio wasio pamoja na wanawake, kwa maana ni bikira. Hao ndio wamfuatao mwanakondoo kila aendako. Hawa wamenunuliwa katika wanadamu, malimbuko kwa Mungu na kwa mwana-kondoo. Biblia inasema hivi, hawa ndiyo bikira. Maana yake bibi harusi kanisa ni bikira wasiotiwa unajisi na mwanamke. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama bibi harusi ni bikira asiyotiwa unajisi na mwanamke, angalia hiyo Timotheo tuliyoisoma. Tazama nyakati za mwisho kutakuweko nyakati za hatari, watu watajitenga na imani. Kwa hiyo kama watajitenga na imani, maana yake lile bikira kanisa, yule bikira mwenye imani atakuwa hayupo. Ngoja nielewe. Nasema hivi, nataka nikushuhudie kila ambacho Yesu amenifunulia juzi, ambacho ameagiza kuhusu toba.
Na watu jinsi ambavyo wamerejea namna ya kuomba. Nilipokuwa nikimuuliza sasa, Bwana, na tumezunguka tumefanya yale ambayo ulikuwa umeagiza Tanzania itubu ndani ya miezi 12, na sasa ni mwezi wa 12. Mungu, nataka kujua nini ambacho kimefanyika mbele yako, watu wa hawa wamekurudia kiasi gani? Kwa sababu baada ya hapo ndipo Bwana akaniambia, kaa mbele zangu, nataka nikuonyeshe toba na maombolezo yaliyoombwa juu ya nchi ambayo niliagiza watu watengeneze njia zao. Kwa hiyo kabla sijakueleza, nataka nikueleze kizazi tulichopo ambacho Mungu anaposema kitengeneze, dunia iingie kutengeneza, watu walioko ulimwenguni waingie kutengeneza. Kumbuka mambo haya yamefunuliwa, kila mtu amethibitishiwa, kila mtu ameelezwa kwamba nyakati kuanzia mwaka 2024 kutakuweko na nyakati ngumu. Dunia itapita kwenye wakati mgumu, kanisa litapita kwenye uchungu, kama Biblia inavyosema katika Mathayo 24, wakati Yesu anaulizwa habari za kurudi kwake, kwamba tuambie, unapokaribia kurudi nini kitajulisha kwamba uko tayari mlangoni? Bwana Yesu asifiwe. Yesu akatoa ishara na dalili, akazionyesha dalili za kurudi kwake jinsi itakavyokuwa. Paulo naye akafunuliwa habari zile zile, akazieleza katika Timotheo wa pili, akasema nyakati hizo za hatari zitakuwa nyakati za Yesu kurudi. Kwa hiyo zitakuwa ni nyakati za Yesu kurudi, lakini ni nyakati za hatari, watu watakuwa wameshajitenga na imani. Kwa hiyo Mungu anapotaka kulirudisha kanisa kwenye imani, ili wamsubirie Yesu kwa imani, wanyakuliwe kwa imani, maana waliokolewa kwa imani. Kwa lazima kuweko njia anazozitengeneza na kuzitegemea kulirudisha kanisa kwenye imani lililoiacha likajitafutia mafundisho ya mashetani. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikueleze haya mambo. Juzi nilipokuwa nikiomba, nikimuuliza Mungu ili anipe hitimisho la kazi aliyokuwa amenikabidhi ya kuzunguka nchi nzima na kupiga kelele duniani, kwa sababu masuala ya kutengeneza toba yameagizwa duniani kote. Kwa hiyo nikawa namuuliza Mungu, Bwana, naomba unijulishe watu wako wamesikia ujumbe ulionituma na wengi wamegeuka wakatubu. Yesu alinieleza kitu cha ajabu sana. Akaniambia watu waliposikia habari za maangamizi wengi waliomboleza, lakini hawakurudi wala hawakunirudia. Sasa nikamuuliza, hawakukurudia kwa namna gani? Ndipo alipoanza kunifundisha habari za imani na tumaini na pendo. Akasema kama nyakati za mwisho za mimi kutokea kunyakua kanisa, kanisa litakuwa limejitenga na imani. Maana yake litakusudiwa kurudi kwenye imani ili linyakuliwe. Kwa hiyo ndipo alipoanza kunifundisha habari za Mathayo 24. Ijapokuwa nilipotoa habari hizi baada ya Yesu kuniambia kaseme Mathayo 24, ile ziki niliyoisema kutakuweko ziki ambayo haijawahi kuwepo namna yake tangu taifa kuwepo. Akasema taarifa hizi zilijibiwa wakati Yesu anazijibu, alikuwa anazijibu kwa kuzichanganya ili neno lake liwe fumbo. Narudia, anasema hivi, watu wengi sana wamenihoji baada ya ujumbe huu wakisema Mathayo imehubiri habari za unyakuo, imehubiri habari za ziki kuu baada ya kanisa kuondoka.
Sasa wakati Yesu anasema kutakuweko, mtasikia matetesi ya vita, wakati anajibu lile swali la mitume, mtasikia matetesi ya vita, lakini akasema hivi, ule mstari wa 5, mtasikia matetezi ya vita, msisitushwe, maana hayana budi kutokea. Halafu ule mstari wa 7 akasema hivi, lakini kutakuweko, maana ufalume utaondoka kupigana na ufalume, halafu kutakuweko, mtasikia habari za vita na njaa na matetemeko mahali mahali. Halafu ule mstari wa 8 anasema huo ndio mwanzo wa uchungu. Kwa hiyo anaposema utakuwa ni mwanzo wa uchungu, nikamuuliza habari hizo, habari za uchungu, kwa nini unakuja uchungu? Kwa nini anawaambia mitume kutakuweko, hapo ndipo kutakuwa mwanzo wa uchungu? Ule mstari wa 9 akaonyesha namna jina watu watakavyokuwa wanachukiwa kwa sababu ya jina lake, na wengine watakamatwa na wengine watasalitiwa. Na Biblia inasema akawaambia, kwa sababu ya kuongezeka maasi wengi watasalitiana na kuchukiana. Nilikuonyesha hizo habari. Kwa hiyo ukiendelea kusema kule chini, akaonyesha habari za uchungu zinavyozidi kuja. Kwa hiyo katikati akaonyesha baada ya mpito mgumu, akasema hivi, basi wawili watakuweko kondeni, mmoja atwaliwa, mmoja aachwa. Lakini katikati anaonyesha hivi, sasa ule mwisho utakapokaribia kuja, kwenye Mathayo ile ile akaonyesha akasema, ndipo watakapoiona ishara kuu utatokea kama umeme. Hivyo ndivyo itakavyokuwa mwana wa Adamu kuja kwake. Kwa hiyo maswali matatu akayajibu kwenye sura moja ya 24. Sasa mimi niko hapa, kama siku za mwisho kutakuweko nyakati za hatari, maana yake kama watu watakuwa wamejitenga na imani, basi Yesu hatanyakua kanisa lisilokuwa na imani. Kwa nini? Kwa sababu limeokolewa kwa imani, litanyakuliwa kwa imani. Kwa hiyo kama nyakati za mwisho kutakuwa watu wameiacha imani, itabidi Mungu alirudishe kanisa kwa nguvu kwenye imani. Sasa angalia, wakati ananifundisha haya, ndipo akaniambia hivi, waambie watu kwamba walilia na kuomboleza, lakini hawakunirudia. Ndipo nikamuuliza, hawakurudi kwa namna gani? Akasema hivi, watu walilia kwa hofu ya mazingira yametangazwa kuharibiwa. Okay. Watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe. Kwa hiyo kama watakuwa hawana imani, maana yake watakuwa na matatizo ya maisha. Labda nitolee mfano huu. Kama imani itapotea, maana yake rana na magonjwa ya Misri yatarudi. Siku za mwisho za hatari za kurudi Yesu. Kwa hiyo watu duniani watakuwa na matatizo na mambo mazito yaliyoko kwenye maisha yao. Kwa hiyo watamtafuta Mungu kwa sababu ya matatizo walionayo ili awaondolee. Ndiyo maana kwenye Mathayo 24 Yesu akasema, na manabii wengi wa uongo watadanganya, watatokea, nao watadanganya wengi. Na kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo wa watu wa wengi utapoa. Kwa hiyo ule upendo utakapopoa, Mungu alikuja kwa pendo la kwake. Kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Kwa hiyo tuliokolewa kwa pendo kufuatana na imani na tumaini.
Kwa hiyo watu waliokolewa kwa pendo. Kwa hiyo kilichoanza ni pendo la Mungu. Kwa hiyo siku za mwisho watu wataondoka kumpenda aliyewapenda. Kwa hiyo watakuwa wanamtafuta ili awasaidie kwenye mikwamo walioingia. Kwa hiyo sasa wakiingia kutubu, kama upendo utapoa, maasi yataongezeka. Kwa hiyo kama maasi yataongezeka, maana yake yataharibu nchi. Kwa hiyo kama maasi yataongezeka, maana yake yataharibu dunia. Kwa hiyo Mungu atakapokuwa anaangalia juu ya dunia siku za mwisho, atakuwa anaona maasi yako juu ya nchi. Kwa hiyo anapoagiza uharibifu unakuja na nchi inapigwa, maana yake anaonyesha maasi kuadhibiwa. Kwa hiyo anarudisha watu warudi kuyaacha maasi, warudi kwenye imani. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikuonyeshe kwa nini Yesu alinijibu watu hawa wameomba lakini hawajarudi. Okay. Okay, ngoja hapo, ngoja tuangalie wakati huu. Kesho kutwa tu kuna sikukuu ziko mbele hapo. Sasa unisikilize Yesu alichonituma kwako kuhusu hizo sikukuu, nikiwa namuuliza kukamilisha kazi yangu niliyopewa. Akaniambia hivi, waambie watu watengeneze kabla ya saa ya uharibifu haijaingia, ili mambo haya yasije yakawapata wakati wa sikukuu zilizoko mbele yao. Bwana Yesu asifiwe. Nasema hivi, kama kanisa linarudishwa kwenye utimilifu kwa jinsi ya uchungu, maana yake kuna vitu vigumu vitakavyoruhusiwa juu ya dunia ili warudi kwenye imani. Tunaenda sawa sawa. Sasa angalia, kuomba kwetu kutakavyo kujulisha kwamba uko kwenye imani au hauko kwenye imani. Ikiwa mbingu zimefunua kwa watu na kuonyeshwa habari za mambo na uchafu wa dunia ulivyo, na Mungu anachokuja kufanya juu ya dunia, miaka 7 dunia itapita kwenye mpito. Maana yake kama wakati huu ndio wakati ambao Yesu anasema waambie watu wana muda mchache wamepewa, kama saa ile ya Nuhu, wakati Nuhu amepewa kutengeneza safina, alitengeneza safina miaka 120. Ilipokamilika, Mungu akatoa nafasi nyingine ya watu kuingia kwenye safina kabla ya saa ya uharibifu haijatokea. Kwa hiyo mimi siwezi kujua nini kitatokea, lakini Yesu alichoniagiza juu ya wanadamu kuanzia Tanzania na duniani kote mnakonisikia, kwamba ombeni mambo haya yasitimizwe siku za sikukuu zilizoko mbele yenu, kwa sababu hamuombi kutaka kujua mapenzi ya Mungu kwa muda na majira ya mwaka unaoingia. Mnaomba mambo yenu ya maisha na mifumo itengenezeke, ambapo nyakati za mwisho Yesu akizichunguza anaziona ni nyakati za tabu. Biblia inasema hivi, nyakati za mwisho kutakuweko na nyakati za tabu. Kwa hiyo kama tunakiri kwamba hizi ndizo nyakati za mwisho, maana yake tunaingia kwenye mifumo ya nyakati za tabu. Kwa lazima tumtake Bwana ili tupite naye kwenye nyakati za tabu, asije akatuacha kwenye nyakati za tabu halafu andiko likatimia anaposema yamkini hata wateule wasingeokolewa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amenipa muda wa kuyanena mambo haya, sijui yatafika hawa wapi na watu wanaponisikia namna hii.
Kwa sababu ameniambia nipige kelele duniani, maana kuna miezi mitatu mbele ya saa kabla haijaruhusiwa ya uharibifu, watu wakae mkao ambao Mungu anautaka. Angalia Biblia inasema hivi, kitabu cha Isaya, Isaya 26 ule mstari wa 20, Isaya 26 ule mstari wa 20, Biblia inasema, njooni watu wangu, ingia wewe ndani ya nyumba ya vyumba vyako, ufunge mlango nyuma yako, ujifiche kitambo kidogo, mpaka ghadhabu hii itakapopita. Kwa maana tazama, Bwana anakuja kutoka mahali pake ili kuwaadhibu wakaao duniani kwa sababu ya uovu wao. Bwana anakuja, ingia mpaka kitambo kidogo. Kwa hiyo wakati ananiambia waambie watu wakati huu, kwa kuwa saa ule muda majira ya matengenezo yamekoma na saa yake imekoma, na majira na miendo ya watu na kumrejea Bwana kwa kipimo chake anavyoona yeye, maana yeye ndiye apimae, lakini apandae ni mwingine, amwagiliae ni mwingine, lakini anayekuza ni Mungu. Majengo na masoko yalifunikwa. Yesu akalia akasema, yangekupasa wakati wa amani ungetengeneza, kwa sababu nimelisema neno langu, nimelisema neno langu kwa kila kinywa cha mwanadamu niliyependa kumfunulia, lakini mwanadamu hukuyatia moyoni. Hayo ndiyo maneno aliyoyatoa. Nilipomuuliza mambo haya yatatimizwa lini na saa yake ya mambo haya kuijiliwa duniani ni lini, akasema waambie watu mambo haya yasitimizwe wakati wa amani na sikukuu zilizoko mbele yao. Kwa hiyo maana yake niko hapa kukueleza kwamba ni saa ya kurudi kwenye imani na kurudi kwenye upendo wa Kristo na tumaini, ili tumtumainie Bwana na imani. Waebrania 11 ule mstari wa 34, Biblia inasema walioshuhudiwa walikuwa wenye imani na tumaini, walipita kwenye ziki, lakini imani yao na tumaini halikupotea. Kwa hiyo sasa, kama nyakati hizi ni za hatari, kwa hiyo maana yake kanisa, yule bibi harusi ambaye hakutiwa unajisi na bikira. Angalia leo watu, kama leo hii mtu anatoa fedha zake mfukoni, mfano anaenda kununua kahaba, halafu anaenda kulala naye gesti, maana yake ametiwa unajisi. Kwa hiyo patakatifu pa patakatifu pamenajisika, napo kuna watumishi na wenyewe wanaenda kununua makahaba na kuzini madhabahuni. Kwa hiyo kanisa ambalo linatazamiwa na Yesu liwe na Yesu popote, bikira asiyetiwa unajisi na yeye amenajisika. Kwa hiyo sasa maana yake wameiacha imani na tumaini, wamemwendea Mungu si kwa imani, walimwendea Mungu ili awaondolee shida na matatizo walionayo. Kwa hiyo yeye wanapolia anachunguza imani, tumaini na pendo. Kwa hiyo hivi vitu vindani ya watu vikiwa havimo, lazima vitafute vilipo ili virudishwe. Kwa hiyo ni njia anayoijua yeye, anaweza akaitumia. Kwa hiyo kabla hiyo njia haijaruhusiwa watu kurudi kwenye imani kwa uchungu, Bwana anataka turudi kwenye imani katika wakati tusemao kuna amani, ili Bwana Yesu anapokuja kuruhusu wakati huu, kwa sababu hautazuiliwa. Maana yake tukutu tulishaingia katika vyumba vyetu vya ndani tukajificha. Mungu, ninakushukuru kwa sababu hii unalifunua neno lako na nyakati katika kizazi hiki, katika siku za mwisho ambazo kizazi hiki wengi macho yetu yameshuhudia namna watu ambavyo wameliacha Tumaini na kuiacha imani, na wengi wameandamana na wanadamu wadanganyao, na wengi wamedanganywa. Neno lako Bwana katika kizazi hiki, katika macho yetu, na hakika limetimizwa. Bwana Yesu, ninakuomba kwa wale wanaonisikia na kunitazama popote walipo duniani, wajalie neema maneno haya yakafunuliwa katika masikio yao, ili saa ambayo unapiga kelele katika mioyo na katika roho za wanadamu zipate kujulishwa na mioyo ya wanadamu ipate kuokolewa. Mungu, kwa sababu hii umetuweka duniani na mpaka sasa katika nyakati hizi bado umetuweka katika mangojeo, katika nyakati mbovu. Dunia imeingia katika wakati mbaya, lakini tukimtazama Yesu kabla hajatokea, maana yake ile hesabu ya wateule na watakatifu na bikira 1,000, bikira 44,000 hawajatimia hesabu yao, kama ulivyowaambia katika Ufunuo 6 kwamba wastarehe bado muda mchache mpaka itakapotimia hesabu ya wajoli wao watakaouawa vile vile kama walivyouawa wenye ushuhuda na waliokuwa na neno la Kristo. Mungu uliye hai, Bwana Yesu, ninakusihi na kukuomba katika Roho Mtakatifu, zifunue nyakati hizi kwa kila mmoja ambaye anasikia mambo haya, ili Bwana asiyapuuze. Shetani amesimama kulipindua neno na kuyageuza maandiko katika fikra za wanadamu, ili wayakatae na kuyakana maandiko yako, huku hawajui wakizikana nguvu za Mungu. E Bwana, ninakuomba kwa rehema zako, wajulishe watu hawa kwamba ni saa ya uharibifu imekusudiwa katika ulimwengu, wala haitazuiliwa, kwa sababu ghadhabu yako e Mungu katika jina la Yesu Kristo imeruhusiwa duniani kwa ajili ya uovu na unajisi ulioko juu ya nchi, katika jina la Yesu. Bwana, simama upande wetu. Simama upande wetu e Bwana. Simama upande wetu Yesu Kristo. Simama upande wetu Yesu Kristo. Mungu, ninakusihi kwa wale wanaokuomba na kukuijilia, wajulishe mapenzi yako, wajulishe kusudi lako. Bwana, usinyamaze hata kama unaona watu hawajui kuomba, kwa sababu Biblia nayo inasema hatujui kuomba itupasavyo, lakini Roho hutushuhudia na kutuombea jinsi ambavyo wewe unapenda. Bwana, kwa Roho Mtakatifu, ikiwa Roho Mtakatifu ameachwa, Mungu tunakuomba kwa imani tulionao na neema uliyotuwekea na mpaka sasa kusimama mbele zako kwa wakati huu, Bwana, tujulishe kwamba mahali tumepaacha ili turudi, watu wako wasije wakaangamizwa, katika jina la Yesu Kristo. Ninakusihi kwa Roho Mtakatifu, Bwana Yesu, ukalikumbuke agano lako juu ya dunia na kwa damu yako Yesu Kristo, kaukumbuke msalaba na maumivu na siku tatu ulizokaa katika giza kuu kule kuzimu, ukitafuta uzima na uhuru wa mwanadamu, katika jina la Yesu Kristo. Bwana, ninaomba juu ya mwanamke huyu anayesikia, mfungue masikio yake, mfungue na roho yake na fikira zake Bwana, ili akapate kujua baba huyu na kijana huyu aliye na kiu ya kutaka kujua mambo haya. Bwana, unatujulisha ili tusiangamie. Bwana, unatujulisha ili usipate hasara katika ufalme wako, kwa sababu mambo haya yakiruhusiwa katika ulimwengu huu hayupo atakayestahimili. Maana ulisema kwamba yamkini hata wateule. Bwana Yesu, hatujui ni ziki gani itakayoingia, kwa sababu tunaona mifumo ya dunia inavyobadilika, mafuriko mahali mahali, njaa zinaanza kutokea duniani. Kwa hiyo kama kuna mambo yameruhusiwa kuja kuondoa vyakula vilivyoko juu ya nchi na duniani kwa ajili ya uharibifu ulioko, Bwana Yesu, tunakusihi neema yako tu itutoshe katika jina la Yesu Kristo. Bwana, rehemu kizazi hiki. Ni kweli neno lako halisikiwi wala kushikwa, lakini tumaini la kukungoja bado limesimama katika mioyo ya wanadamu katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana, naomba nafasi nyingine na kibali kingine. Yesu, nipe kibali Cha kuyafikisha mambo haya katika muda ulioniamuru, maana muda wangu ulioamuliwa kwako ni mchache sana. Miezi mitatu ni michache mno Bwana, ikiwa miezi 12 kwangu imekuwa kama juzi. Bwana Yesu, naomba tena unipe neema, uniinulie.